Sogea mpaka eneo la tukio. Eneo la tukio mimi nafika pale, wakawa wako wanahangaika kufanyeje, kufungua mlango. Ule mlango ulikuwa kama vile umejiloki. Mimi nikashika ile kasia ile nilokuwa nayo, nikawa nimepigisha, nikapigisha kwa nguvu, mlango ndo kufunguka na watu wakaanza kutoka. Ile saa mimi nikahamia upande wa pili, upande wa rubani. Kidogo mimi mazingira pale ni nyumbani kidogo, na mimi mazingira ya kuogelea kidogo najua. Nikawa nimezama, nikaingia mpaka kwenye kumuona rubani. Rubani akawa ananielekeza nipasue kioo. Ile kupasua kioo nikaibuka, baadhi yao kuna walinzi wa uwanja wa ndege pale airport wakawa wamesogea, nikamwambia kama wana kifaa chochote cha kuvunjia wao wametusaidia, wakawa wametuletea vishoka vidogo hivi. Ile inaelekea kuvunja, ndo akaja mwanaume mmoja hivi alikuwa na koni ya kutangazia, akawa amenizuia akasema hapana, niachane nayo nisivunje kioo, kwa sababu rubani wanawasiliana naye kwenye simu, ina maana anawaambia kwamba maji kule alipo hayapo, yanaingia kidogo kidogo, lakini mimi nikawa nimemwambia maji yana kasi mpaka maji kuanza kuingia kidogo kidogo hapo njiani yanapopitia yako yanaforce kufanyeje kuingia. Kwa ndo akawa amenisii kwamba nisifanyeje, nisifanye hivyo. Mimi hapa nikazama, nikamfanyia hivi rubani, nikampungia mkono wa kwaheri, lakini akanionyesha kwamba pembeni kuna mlango wa emergency. Yani wale wote, yani wote ambao kwa sababu sehemu ya rubani walikuwepo kama watu sita, itakuwa ni walikuwa ni wale marubani wote wawili na wahudumu, itakuwa wote ndio walikuwa kule sehemu ya rubani. Ile tungefanikiwa tu kuvunja kioo, wote na imani wangelikuwa salama. Ile mazingira tulipokuwa, ndege kwanza ilitokea huko maeneo ya Kyaka huko, ambacho ni kitendo sio cha kawaida, sijawahi kukiona. Ikaelekea custom, baada ya kuja custom ndio ikaja kwa spidi ndogo na kuzama wapi? Majini. Sasa pale ndo tulikuwa sisi hapa kama jopo unavyotuona hivi, tulikuwa tupo karibu hapo na kazi, ndo tukawa tumefanyeje, tukachukua kimtumbwi kidogo, ndo kuchukua kimtumbwi kidogo tukasogea mpaka eneo husika, ndo tukakuta wanaomba msaada wa kufunguliwa mlango kwa sababu milango ilikuwa imejiloki, sio, unanielewa? Ndo tukatumia zile kasia kufungulia ule mlango, wakawa wametoka. Sasa hapo baada ya hapo ndo tukaanza harakati za kufanyeje, kusogeza ndege nchi kavu. Umeona? Hapo ndo tukawa tumefunga kamba, kufunga kamba ili tuweze kusogeza ndege, ndo ile kamba iliachika na kunipiga sehemu ya uso. Kwa hapo ndo nikajikuta nimezirai na kujikuta hospitalini.
E bwana, kutokana na ujasiri aliyofanya kijana huyo imemuibua waziri mkuu wa nchi, nazungumzia waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim amesema kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameagiza kijana aliyesaidia kufungua mlango wa ndege ya Precision Air iliyozama Ziwa Victoria kwa ajili ya kuokoa abiria waliokuwa ndani yake akabidhiwe kwa waziri wa mambo ya ndani ili atafutiwe nafasi kwenye jeshi la uokozi. Namna ilikuwa kijana huyu ambaye ameokoa watu wengi sana isipokuwa tu rubani wa ndege ambaye alishindwa kumwokoa au naweza kusema kwamba alizuiliwa kumwokoa. Limemgusa mama wa nchi Samia Suluhu Hassan na kumwagiza waziri mkuu wa nchi, nazungumzia Kassim Majaliwa Kassim, kuhakikisha kwamba anamkabidhi kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi ili atafutiwe nafasi kwenye jeshi la uokozi.
Sasa ni kwamba Waziri Majaliwa ameyasema hayo siku ya Novemba 7 mwaka 2022 kwenye uwanja wa Kaitaba uliopo Bukoba mkoani Kagera wakati akiongoza ibada ya kuaga miili ya watu 19 waliopoteza maisha kwenye ajali ya ndege ya Precision Air iliyoanguka Ziwa Victoria siku ya Novemba 6 mwaka 2022 majira ya mchana. Sasa ni kwamba nikinukuu alichozungumza Waziri Mkuu alizungumza hivi: Rais ameniagiza kijana huyu akabidhiwe kwa waziri wa mambo ya ndani ili apate mafunzo zaidi ya ujasiri wake huo, aingie kwenye jeshi hilo hilo ambalo linahitaji ujasiri aliyouonyesha, alizungumza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Aisee, ni kongole kubwa sana kwa nchi ambayo inaweza kuona namna ambavyo vijana hawa au kijana huyu ambaye amejitoa kuhakikisha kwamba anaokoa maisha wengi. Ilikuwa si jambo la kawaida, ilikuwa si rahisi kuokoa maisha ya wengi kiasi kile, lakini kwa neema Mwenyezi Mungu ameweza kufanya na hatimaye ameweza kupata, tunaweza kusema shavu dodo au donge nono, kwamba anajiunga na jeshi la uokozi nchini Tanzania. Na tayari kijana huyo amekwisha kuchukuliwa kutokana na video ambayo umeiona hapo katikati, na amekwisha ondoka kule alikokuwa na amekabidhiwa tayari kwa waziri wa mambo ya ndani kuhakikisha kwamba anajiunga na jeshi la uokozi. Jambo la msingi sana, endelea kulike, kusubscribe na comment kwa kile ambacho utaendelea kusikia kuhusiana na kijana huyu. Je, huyu kijana maisha yake alikuwaje? Alikuwa anaishi vipi kwenye jamii yake na maisha yake kiujumla yakoje yakoje? Ana umri wa miaka mingapi na elimu yake iko vipi? Ni kwamba amefikia kidato cha pili, nazungumzia form 2, ndiye aliyefanya swala zima la uokoaji. Lakini pia nini kitachukuliwa au hatua gani itachukuliwa kwa huyu ambaye alimzuia yule kijana kuhakikisha kwamba anaokoa maisha ya rubani na kwamba akidai kwamba wanawasiliana, lakini hatimaye rubani naye akapoteza maisha kule ndani alikokuwa pamoja na wale watu wengine. Nazungumzia wale wahudumu wa ndege ambao walikuwa kule mbele na watu kadhaa ambao wamepoteza maisha. Hakika ni tukio kubwa ambalo pia linakuwa ni la pili sasa kutokana na MV Bukoba. Pia ikumbuke kwamba pia ilizama ndani ya Ziwa Victoria, na tunakuja kuangalia tena ndege ya Precision Air inazama tena ndani ya Ziwa Victoria. Kulikoni ndani ya Ziwa Victoria mpaka vitu hivi vikubwa? Tunaona ni watu wengi sana ambao wamepoteza maisha, watu 19 si kidogo, si haba, na wengineo wanaendelea vizuri na afya zao ziko safi kabisa. Ni kwamba kijana huyu alishindwa kuendelea na swala zima la uokoaji kutokana na mnati au mpira ambao alikuwa anataka kuutumia kutoka, na baadaye ukampiga katika uso baada ya kuwa umekatika, na akazimia. Baada ya masaa machache anakuja kuzinduka na kujikuta yuko hospitali. Jambo la msingi tu jamani, hakika tusidharau kitu, tusidharau kazi ya mtu, usidharau maisha ya mtu. Tunaweza kuona kwamba pia ndege ya Precision Air imevutwa kwa mitumbwi bwana, hakika ni ajabu kweli kweli. Na huwezi kujua nani atakuokoa kesho yako. Kijana huyu ameokoa maisha ya wengi na kuhakikisha kwamba anakuwa salama salimini. Hakika ni kongole kwake za dhati kabisa. Tujifunze kwa huyu kijana kuwa watu wema, tusipende kubaguana, tusipende kuona matukio mabaya yanatokea tukachukua simu zetu na kuanza kurekodi. Aise, haitafaa, lakini itakuwa jambo la maana sana kuhakikisha kwamba maisha wengi yanakuwa safi, ndipo tunaendelea kufanya matukio mengine. Hakika anastahili kwenda kwenye jeshi la uokozi kwa sababu amekuwa kijana mahiri, kijana ambaye amejituma na kuokoa maisha ya wengi. Tukumbuke tu kwamba hili ni tukio zito la pili kutokea ndani ya Ziwa Victoria. Nazungumzia ukanda wa kanda ya ziwa kule, watu wanafahamu mikoa ya Mwanza, Bukoba kule, wanafahamu. Ziwa Victoria pia ilishai kuondoka na maisha ya wengi kupitia meli ya MV Bukoba. Sasa tuendelee kuomba tu kwa Mwenyezi Mungu, wale ambao afya zao bado hazijarejea katika hali yao ya kawaida, basi Mwenyezi Mungu aweze kuwarejeshea afya zao na waweze kuwa salama. Hii ni Aza Media, endelea kuwa karibu na Aza Media kuhakikisha kwamba unapatiwa habari mbalimbali mbali. Na nitakuja kukufahamisha zaidi kuhusiana na Alichokisema Kassim Majaliwa na hata atakapofika huko jeshi la uokoaji. Uwe na siku njema.